Moyo ni kiungo kidogo sana kwenye mwili wa binadamu, ila kikishirikiana na ubongo ndicho kinachoweza kuongoza mwili mzima. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi ni kama majani yanaota popote pale. Hakika mapenzi ni kitu cha ajabu sana kwenye dunia hii. Naomba nisikuchoshe. Endelea kufuatilia mkasa huu wa kusisimua. Siku 71, na hii ni sehemu ya 7. Surprise! Baba yake Amina aliongea na kufanya binti yake atabasamu. Ni wazi hakuwa akifahamu kuwa watu hao wawili kwa kipindi hicho walikuwa ni kama panya na paka, na huenda kati ya vitu ambavyo vitakuwa vimemuudhi binti yao, basi mojawapo ni kumleta Dani nyumbani kwao. Amina alinyanyuka kinafiki na kumlaki mgeni huyo. Walienda kwenye meza ya chakula pamoja na kufurahia siku hiyo kwa maongezi mbalimbali. Ilipofika saa 10, Dani aliaga na familia hiyo ilimruhusu aondoke, ila kwa kumwomba awe anawatembelea mara kwa mara. Maana kile alichokuwa akisimuliwa mama yake Amina kuhusu kijana huyo mcheshi ndicho alichojionea kwa macho baada ya Dani kuizoea familia hiyo kwa dakika 2 tu. Kwa masaa 4 tu aliyokaa naye, hadi wadogo zake Amina walimzoea na kucheza naye michezo mbalimbali, hata ile ya kitoto kabisa, na kuifanya familia hiyo kufurahia uwepo wake. Kwa Amina ilikuwa shida kupingana na familia yake, hivyo alijikuta akishabikia michezo hiyo bila Dani kuonyesha dalili zozote kuonyesha chuki juu yake. Usiku wa siku hiyo, Amina akiwa chumbani kwake alichukua simu na kumfungua Dani kwenye kila mtandao aliomfungia na kuandika ujumbe mfupi wa maandishi. Nakuomba Dani, hata kama ukialikwa tena nyumbani kwetu, tafadhali usije, maana sifurahii uwepo wako wala sihitaji uwe karibu na familia yangu kwa kuwa haikuhusu. Amina aliandika ujumbe huo na kuutuma kwenye namba ya Dani. Alishangaa ujumbe wake uliotuma kutofika kwa mlengwa. Aliamua kuingia kwenye mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Aligundua mara ya mwisho Dani kutembelea mtandao huo ilikuwa ni miezi 4 iliyopita. Alijaribu kutuma ujumbe, ilionyesha tiki moja tu, ikiwa na maana ujumbe wake umetumwa lakini haukupokelewa kwa kuwa mtumiaji wa akaunti hiyo hakuwa hewani. Ndipo alipofikiria kwa dakika kadhaa na uamuzi wa mwisho akaamua kumpigia simu. Maneno yaliyokuwa yanafahamisha watu kuwa mtumiaji wa mtandao huo hayupo hewani ndio alimpa majibu kuwa Dani aliacha kuitumia laini hiyo. Wamewasiliana vipi na baba yangu? Hilo ndo swali alilojiuliza na kujipa majibu mwenyewe. Itakuwa ameenda kumtembelea baba kazini kwake ndio akampa mwaliko. Anachukia hiki kitu, kesho nikutana naye tena mazoezini au mgahawani, nitamwambia mwenyewe kwa mdomo wangu. Amina aliyojiongelesha maneno hayo na kuzima data mtandao wake na kulala. Alidamka asubuhi na mapema na kujiandaa tayari kwa ajili ya kwenda mazoezini. Alichukua begi lake la nguo za kubadilisha na kuanza kukimbia kwa mwendo mdogo hadi mazoezini. Kuanzia mwanzo wa mazoezi hadi mwisho, alipochukua uamuzi wa kumaliza mazoezi yake, hakuweza kumwona Dani mazoezini hapo. Alienda mgahawani na kukaa sana, lakini hakuweza kumwona Dani wala dalili za kuwepo kwake. Huo ndo ulikuwa mwanzo na mwisho kuonana na Dani mpaka chuo kilipofunguliwa kwa mara nyingine na Amina kuanza mwaka wa pili wa masomo yake. Zilipita wiki 2 tena toka chuo kifunguliwe, ila Amina hakufanikiwa kumwona Dani mahali popote pale chuoni hapo. Ndipo siku hiyo wakati yupo kantini aliweza kumwona Dani kwa mbali akinywa chai huku akijisomea kitabu. Alimsogelea mpaka pale alipokaa na kusimama mbele yake. Dani alimwangalia na kuonyesha tabasamu. Nisikilize Dani, ile ni familia yangu na ikuhusu hata kidogo. Hivyo nisingependa kukuona tena nyumbani kwetu, na kuomba utafute familia nyingine kwa ajili ya kuichekesha na kujenga nayo ukaribu. Siku ile sikutaka tu kuibua familia yangu, ndio maana ulikuwa unaniona nikitabasamu, ila moyoni mwangu nakuchukia sana. Kama ulikuwa hujui, basi naomba utambue kuanzia leo kuwa nakuchukia Daniel. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani anyanyuke na kumwangalia Amina machoni kwa sekunde kadhaa. Sawa, nimekuelewa. Dani aliongea hayo na kuondoka eneo hilo bila kuijali chai yake ambayo ilikuwa imejaa kwenye kikombe. Huo ndio ukawa uzio mwingine kati yao.
Hakuna aliyemsalimia mwenzake hata walipokutana kwa dharura. Tarehe zilizidi kuchanika na msimu mwingine wa mashindano ya mpira wa kikapu ulifika. Ndipo minong'ono ya watu wa karibu ilipokuwa mikubwa baada ya kusemekana kuwa Dani hatoshiriki michuano hiyo. Taarifa hizo zilimfikia mkuu wa chuo na kumfanya mwite Dani ili aongee naye. Sipo sawa kiafya, pia ukizingatia kipindi cha mitihani kimekaribia na bado mada kibao sijazipitia. Nahitaji kupata ufaulu wa juu kwenye masomo yangu, maana ndio kitu ambacho nakipenda na michezo kwangu ni burudani tu. Nikipata muda nitakuwa hata kwenye benchi la ufundi ili kuwapa moyo wachezaji wenzangu. Hata wale ambao walikuwa wanashindwa kuonekana, basi huu ndio muda wao sasa wa kuonekana na kuheshimika hapa chuoni, kama heshima niliyoipata mimi baada ya kupewa nafasi pindi bingwa wa chuoni hapa alipoumia. Dani alitoa sababu zake, japo kishingo upande, mkuu wa chuo alikubaliana naye. Taarifa za Dani kutoshiriki michuano hiyo ziliweza kumfikia Amina na kumfanya ashangae. Siku ya ufunguzi wa mashindano hayo, Amina alienda uwanjani na kukaa mahali alipopenda kukaa kila akienda kuangalia mechi za timu yao. Vikosi vya timu zote mbili viliingia na kujipanga mstari mmoja. Katika kikosi cha chuo kikuu cha Hamburg hakuweza kumwona Daniel. Mchezo ulikuwa mzuri na timu yao iliibuka kwa ushindi wa jumla vikapu 105 kwa vikapu 102. Kwa kawaida michuano hiyo inapofikia hatua ya robo fainali ndipo vyuo hufungwa na wanafunzi huwa huru kuondoka ama kubaki. Timu ya chuo cha Hamburg ilicheza vizuri na kufanikiwa kuipeleka timu yao robo fainali bila mchezaji wao bora Daniel kuwepo kwenye kikosi chao. Ilipita likizo nyingine bila wawili hao kuonana popote pale, si mazoezini wala mgahawani. Kwa kipindi chote hicho Amina aliongezewa damu mara moja tu, hivyo kumpa matumaini ya kumaliza chuo. Timu ya chuo chao ilipoteza mchezo wao wa robo fainali na kombe lilichukuliwa na timu ya chuo cha Munich ambacho walikuwa washindi wa pili wa michuano iliyopita. Umuhimu wa Dani ulionekana kwenye mechi ngumu kama hizo kuanzia robo fainali. Hakuna tuzo yoyote iliyobaki chuoni kwao, hivyo kuwa msimu mbaya kwao kwa takriban miaka 10 kwenye historia ya chuo chao kwenye mchezo huo. Kufumba na kufumbua, mahafali ya kuhitimu chuo yalifanyika kwa mwaka wa 4. Dani alipokea cheti chake na kufurahia na wanafunzi wenzake. Kwa mbali aliweza kumwona Amina akiwapongeza baadhi ya wanafunzi waliomaliza masomo yao chuoni hapo. Dani hakumjali zaidi ya kujificha na kofia yake mpaka pale alipoondoka. Taarifa za kukibashiri kifo cha mtoto Bradley Lowery ambayo alikuwa akisumbuliwa na saratani ziliwekwa wazi na madaktari ambao walishindwa kabisa kumtibu mtoto huyo. Ilibashiriwa kuwa angeiaga dunia mwezi wa 12 mwaka huo. Iliumiza wengi sana. Amina hakuwa nyuma katika maumivu. Alitambua mateso aliyokuwa akiyapata mtoto huyo. Hakuwa mgeni wa saratani hata kidogo. Picha za mtoto huyo zilizotumwa kutoka hospitali zilimuumiza zaidi. Zipo zile zilizoonyesha wazi namna damu zilivyokuwa zikimvuja na zile zinazoonyesha mateso ya wazi ayapatayo. Alimsikitikia sana Bradley, lakini alisikitikia mwenyewe pia kwa ugonjwa wake. Aliamini bado alikuwa na siku chache pekee za kuendelea kuishi na alijua wazi kutozijua siku zake ni matokeo ya usiri wa madaktari wake. Mwezi wa 12 ulipofika, ulikuwa mwezi wa majonzi kwa dunia nzima. Watu walikuwa wakihesabu siku na masaa ambayo mtoto Bradley Lowery angeiaga dunia. Kila aliyeguswa na taarifa zile alisali na kumwombea mtoto huyo ili Mungu afanye miujiza yake. Dua zilipokelewa na mtoto huyu alifanikiwa kuvuka mwaka 2017, ila alikuja kufariki mwanzoni kabisa mwa mwaka 2018. Alizikwa na maelfu ya watu. Wachezaji wa mpira wa miguu kutoka timu mbalimbali kwenye ligi ya Uingereza walihudhuria. Wasingeweza kumsahau shabiki wao mkubwa wa mpira. Kifo cha mtoto huyo kiligusa nyoyo za wengi, huku watu wengi ambao hawakufanikiwa kumzika wakiposti mishumaa na wengine wakiposti picha zake kwa masikitiko makubwa kwenye mitandao ya kijamii. Amina alibadili picha yake kwenye akaunti zake zote za mitandao na kuweka picha ya mtoto huyo. Mungu wangu, nijalie na mimi nimalize masomo yangu.
Nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari wa kwanza wa kugundua dawa ya kuponyesha kabisa maradhi haya mabaya ya saratani. Amina alisali na kuomba baada ya kupita majuma kadhaa toka mtoto huyo afariki. Asubuhi na mapema palipopambazuka, aliamka na kufanya mazoezi. Alipomaliza alirudi nyumbani kwao. Alipoingia tu ndani kwao, kengele ya mlango wa nje iliita. Alitoka na kwenda kufungua. Hakuamini macho yake baada ya kumwona Dan akiwa mlangoni, mkononi akiwa ameshika waridi. Amina alitaka kufunga mlango, lakini Dan aliwahi kuzuia mlango huo. Naomba nipe dakika moja tu kunisikiliza, huenda ukaokoa maisha yangu. Dan aliongea hayo na kumfanya Amina akubali kumsikiliza. Hivi ni kipi hasa nilichofanya kwako Amina mpaka ukahisi sifai kuwa karibu nawe? Ni kosa gani kubwa lisilosameheka mpaka ukanihukumu kiasi hiki? Amina, umeutesa moyo wangu muda mrefu sana. Nimejaribu kuwa mbali na wewe, ila bado nafsi yangu inanisuta. Nimekuwa na wewe tu na moyo wangu na kuhitaji katika maisha yangu yaliyobakia. Amina, nimeamua kukueleza hisia zangu ili hata kesho na kesho kutwa nitakapotoweka duniani ufahamu kuwa kuna mtu alikupenda sana. Dani aliongea hayo huku machozi yakianza kumtoka. Dan, naomba usizongelee hizo habari. Nakuomba. Amina aliongea huku na yeye machozi yakianza kumlengalenga. Naomba nitazame kwa jicho la huruma, maana hata mbingu na ardhi zinaweza kuwa shahidi juu ya ukweli wa pendo nililonalo juu yako. Unahitaji nini kingine kutoka kwangu zaidi ya upendo wa dhati na kuonyesha kwako? Niambie basi Amina. Dani aliendelea kulalamika na kulia huku akiwa amepiga magoti na kuishika miguu ya Amina. Naomba uniache. Mimi siwezi kuwa na wewe, naomba unielewe tu. Amina aliongea hayo huku ajitahidi kujinasua kutoka kwenye mikono ya Dani. Sawa, nitaondoka Amina, na sitarudi tena kwenye maisha yako. Naomba nitazame machoni kisha niambie kama unipendi. Sema Amina, sema. Niambie unipendi. Mbona upo kimya? Niambie unitaki tena Amina. Dani aliongea hayo na kuachia miguu ya Amina na kunyanyuka huku macho yake yakiwa amevimba na kuwa mekundu. Mifereji ya machozi isiyo na idadi wala mpangilio maalum ilijichora kwenye mashavu yake, kuashiria kuwa kile alichokiongea kilikuwa kikiashiria uchungu na maumivu aliyokuwa nayo juu ya mapenzi yake kwa Amina. Amina aliyafuta machozi yake na kumwangalia Dani. Sio kwamba sikupendi Dani, ila nafsi yangu imepata mtamziko na raha ya maisha imeingia dosari. Nilikuwa sihitaji mpenzi hapo awali, ila hisia zangu kwako zimeniadhibu muda mrefu. Wakati nakukataa nilikuwa nikilia nyuma ya mlango kila siku juu ya mapenzi yangu kwako. Nafsi ilinisuta kumkataa mwanaume nimpendaye, ila sikuwa na jinsi, kwa kuwa siku zangu za kuishi ni za kuhesabu. Sikuhitaji niwe sababu ya chozi la mtu mwingine kisa mapenzi yake kwangu. Mateso niyapatayo sihitaji mwingine ayapate kwa kunikumbuka. Nakupenda ndiyo, ila siwezi kuwa wako. Dani, nakuomba kaa mbali na mimi, unanipunguzia siku za kuishi. Sitakiwi kulia wala kuwa na msongo wa mawazo. Natakiwa kuwa na furaha ili nifurahie siku zangu za kuishi zilizobakia duniani. Dani, nakutakia maisha mema. Maneno yaliyoambatana na kilio cha kwikwi kilimtoka Amina. Aliingia ndani kwao na kubamiza mlango kwa nguvu. Machozi ya moto yalitoka kuashiria ni jinsi gani alivyokuwa akiumia ndani ya nafsi yake. Ukweli ni kwamba alikuwa anampenda sana Daniel, mwanaume asiyechoka kumfuatilia licha ya kumtukana na kumdhalilisha mara kadhaa. Alijilaumu kwa kujikosesha haki ya kupenda, ila nafsi yake ilimwambia kuwa yupo sahihi, maana alijitabiria kuwa siku za maisha yake zilibaki chache. Kwa nini amkubalie kijana wa watu kisha amwache na upweke? Alilia na kulia. Da, naomba tukomee hapa ili kuikaribisha sehemu ya 8 na ya mwisho ya hadithi hii ya kusisimua.
Siku 71, nitakufa au nitaishi? Nikukumbushe tu wewe ambaye umesubscribe chaneli yetu, ubonyeze hicho kikengele ili uweze kupata notification kwa kila hatua inayofuata. Kama bado, fanya tafadhali na kuomba fanya hivyo. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa matoleo yajayo. Asante.